Basi bana, ikawa saa 11 jioni, nimefika nyumbani, nimechoka kinoma yani, nikawa nimelala. Kufungua macho nikawa napiga miayo, huku sielewi saa ngapi. Basi nikawa sielewi, nikaamka huko na shangaa shangaa. Basi nikainuka, nikajinyosha nyosha, nikajinyosha tena, nikajinyosha vizuri, nikanyosha misuli kabisa yani. Nilivyomaliza basi nikachukua saa. Saa nilivyochukua nikaangalia muda, kuangalia muda, kudadadadeki, muda umeenda kinoma yani, shit, afu huku njaa inauma kinoma. Basi nikaamka, nilivyoamka nikaenda mpaka jikoni, nikafika jikoni nikafungua kabati. Kufungua kabati nikakuta kamchele kama usafi kabisa. Nikasema acha nilionde, hamna haja ya kuhisi njaa hapa, naona kila kitu kipo. Basi kufungua kabati jingine nikakuta na karoti, basi nikaitoa nikaitafuna, katafuna tena, katafuna tafuna karoti, basi nikawa na enjoy mwenyewe, nikarudishia. Haya, nikasema sasa hapa acha niende nikaangalie vyombo ili niweze kufanyaje kupika. Nikaenda mpaka vyombo vilipo. Kufika kwenye vyombo kuangalia vyombo vichafu kinoma yani, nikafuku njaa inauma, nikaona kupika yani kuosha vyombo nitapoteza muda sana. Basi nikaenda mpaka nikachukua simu yangu. Simu nilivyochukua nikaangalia namba ya boda kumcheki, boda hapatikani kudadadadeki. Nikasema usinitanie, nikawaza nifanye nini, nikapata wazo. Wazo nililopata nikasema acha nitupie t-shirt chapu afu niende barabarani nichukue msosi mwenyewe. Basi nikachukua t-shirt nikatupia fresh kabisa, nikakagua kwenye begi langu hapo, nikakuta liteni ni Msimbazi fulani hivi. Basi nikafungua mlango nikasepa zangu kutafuta msosi.